Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakoweza kupata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia bidii ya Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, namna alivyoweza kuwalingania masahaba wengine, akawalingania katika dini na kuwalingania yeye na yeye kuwalingania wao katika dini, ikawa sababu hata baadhi ya familia au kabila zilizokuwa katika mji wa Madina wakati huo na Yathrib wakaingia katika Uislamu. Ulama wametaja sababu tatu kwa nini Al-Ansar walikuwa wanakubali Uislamu kwa haraka, tofauti na Waarabu wengine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia bidii awalinganie katika dini kama Quraish na wengine waliokuwa Taif na wale wengine ambao walipata kuja kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja kutekeleza ibada ya Hija. Ni nini kilichokuwa ni tofauti ikapelekea Ansar wakubali? Ulama wametaja sababu tatu. Sababu ya kwanza ni Al-Ansar asili yao ni watu laini, watu ambao hawakuwa na sifa ya kibr. Na mtu anapokuwa na sifa ya kuwa mbali na kibr, inakuwa ni wepesi yeye kukubali haki. Na Al-Ansar asili yao ni Al-Aus na Khazraj, na Aus wal Khazraj asili yao wanarudia katika Yaman, wametoka Yaman. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata kukutana na watu wa Yemen, walipokuja kukutana naye kutaka kutamka shahada, alisema na kuambia masahaba ridwanullahi alaihim, atakum ahla al-Yaman hum araqu afidatan wa alyanu quluban. Hadith fi sahih al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewajia watu kutoka Yemen, na wao ni watu ambao waliokuwa na vifua vilivyokuwa laini na roho zao ni laini. Watu wa Yemen wanajulikana kuwa hivyo. Wewe angalia katika nchi za Kiarabu, angalia Saudia, angalia Imarat, angalia Kuwait na angalia Yemen, kisha uangalie tofauti wa watu waliotoka Yemen na waliotoka Khalij. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wa Yemen wanajulikana kuwa ni watu tofauti na si watu ambao waliokuwa na roho ngumu kama vile walivyokuwa Quraish. Na mpaka sasa ukilinganisha watu wa Yemen wako hivyo ukiwalinganisha na Waarabu wengine. Asili yao ni kwamba ni watu wa Yemen, Al-Aus na Khazraj. Jambo la pili ulama wametaja ni kwamba kilichowapelekea Quraish kukubali kilichowapelekea Al-Ansar kukubali Uislamu kwa wepesi ni kwamba wao wenyewe walikuwa wamechoka, wamepigana, wameuana, wamemalizana, miaka nenda miaka rudi, wanauana. Ikiwa hali ni hiyo, walikuwa wanatafuta suluhisho, na walipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza, walisema ikiwa wewe utakuwa sababu ya kuwafanya Al-Aus na Khazraj waelewane wakae kwa salama, basi utakuwa umefanya jambo zuri, kando na kutufanya sisi kutaka kuwa Waislamu na kando na kutulingania sisi kuachana kuabudu masanamu. Ikiwa wewe utafaulu kuweza kuwafanya Al-Aus na Khazraj waelewane na waache kuuana kila saa, basi itakuwa ni jambo zuri. Kwa hivyo iliwapelekea vita iliyokuwa ikiendelea kwa miaka mingi, walikuwa wanatafuta a way out, na waliona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtu ambaye atakayeleta suluhisho. Hii ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu kilichowapelekea Al-Ansar kukubali Uislamu na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu kwa jumla hawakupata mtume baada ya Nabillahi Ibrahim. Baada ya Nabillahi Ibrahim, mitume wote Kizazi cha Nabii Ismail na Ishaq. Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akazaa alayhimus salam, akazaa vijana 12 na mmoja wao akiwa ni Yusuf alayhi salam. Sasa mitume wote baada ya Nabii Ibrahim walikuwa ni vizazi vya Ishaq. Lakini Ismail ambaye aliyeishi Makka, yeye na babake Ibrahim alayhi salam wakajenga al-Kaaba. Baada ya Ismail kufa hakuna mtume alikuja. Sasa ikawa kuna muda mrefu hakuna mtume amekuja, na mtume akija anakuja kupitia kizazi cha Nabillahi Yaqub na Banu Israil. Hii ikapelekea Waarabu wasahau kwamba kulikuwa na mtume. Lakini Al-Ansar ambao ni Al-Aus na Khazraj walikuwa ni tofauti na Waarabu walikuwa wakiishi Jazirat al-Arab, kwa sababu Mayahudi walikuwa na wao. Na katika darsa iliyopita tulitaja kwa nini Mayahudi walipiga kambi katika miji miwili katika Jazirat al-Arab ya Khaybar na Yathrib ambaye ni Madina sasa, kwa sababu ilikuwa na sifa mbili, ilikuwa na milima na miti ya mitende, shamba ya miti ya mitende. Wakapiga kambi pale wakitarajia mtume atatokezea kwa mmoja wao. Sasa kila saa walikuwa wakiambia atakuja mtume, atakuja mtume, na Qur'ani iliposhuka ikawa ni yenye kueleza na kubainisha kwamba yule mtume aliyetajwa katika Taurat ndo huyu. Walikataa. Mwenyezi Mungu asema walamma jaahum kitabu min indillah, ilipowajia kitabu kutoka Mwenyezi Mungu. Kitabu gani? Al-Qur'an. Musaddiqun lima ma'ahum, na Qur'ani hii imeambatana na iko sambamba na iko sawa na vile ilivyokuja katika Taurat. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na kabla kuja Mtume Muhammad SAW sallam walikuwa wakiwaeleza wale waliokufuru, waliokuwa wakiabudu masanamu al-Aus na Khazraj, wakiwaambia kwamba atakuja mtume na huyu mtume akija atakuwa na sisi na tutawapiga vita. Lakini baadaye walipomuona mtume na walimjua kwamba ni mtume, falamma jaahum ma arafu, walipojiwa na mtume na wakamjua ndiyo yeye, wakamtambua, kafaru bihi, walimkufuru. Kwa nini walimkufuru? Tutakuja tutajua ndani kwa undani pindi mtume akifanya hijra. Baada alhijra, Mayahudi watakuja pamoja waulizane, ndiye siye, ndiye, tumkubali tusimkubali? Hatuwezi kumkubali hata kama ndiye. Kwa nini? Si mmoja wetu, si katika Banu Israili. Lakini Mwenyezi Mungu haambiwi cha kufanya. Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid, Mwenyezi Mungu afanya atakacho. Mwenyezi Mungu yeye ndo huumba na huchagua, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu ni yeye ndo anayeumba na huchagua katika viumbe vyake. Ahbabi fillah, sababu ya tatu ndo hiyo. Sasa Al-Ansar, Al-Aus na Khazraj walikuwa wakielezwa juu ya mitume, atakuja mtume, atakuja mtume, na Waarabu wengine wote walisahau juu ya mtume. Sasa alipokuja Mtume Muhammad sallam na walikuwa wakielezwa atakuja mtume, mbio wakamkimbilia kabla Mayahudi hawajamkubali. Kwa hivyo hizi ndo sababu tatu ulama wametaja, ni kwamba jambo la kwanza walikuwa ni watu walikuwa na roho laini na hawakuwa na kibri. Jambo la pili ulama wakataja ni kwamba walikuwa wamechoka na vita, walikuwa wanatafuta suluhisho, vipi watarudi wawe pamoja, na wakaona kwamba unifying factor, yule ambaye atakayefanya wawe mmoja ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo wakamkubali kwa urahisi. Na la tatu, Waarabu wengine walikuwa wamesahau mambo ya mtume, isipokuwa Waarabu waliokuwa wakiishi Madina, na walikumbuka juu ya mitume kwa sababu Mayahudi walikuwa wakiwaambia atakuja mtume, atakuja mtume na atakuwa na sisi na tutawapiga vita. Hizi ndo sababu tatu za msingi zilizowapelekea Al-Ansar kuwa tayari kutaka kuwalingania au kuwa tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 13 wa al-Bi'tha, mtume kuchaguliwa kwa mtume, Al-Ansar wakatamani kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila siku kuna Mus'ab na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu awaambia, Mtume Muhammad ametufundisha hivi, alitufundisha swala hivi, alipotoka Isra al-Mi'raj alitufundisha hivi. Sasa baadaye pia Mus'ab ibn Umair aeleza Mtume alikuwa akipigwa vita, Waislamu wanapigwa vita. Katika mwaka wa 13 Mtume kuchaguliwa kuwa mtume, wakasema kwa nini mtume asikuja hapa Madina? Kwa nini sisi tusiende tukakutana naye tuweze kumconvince, tumwambie njoo Madina? Wakafunga safari ilipofika msimu wa haji, na walikuwa ni wanaume 73 na wanawake wawili. Wakauliza, hatta mata, mpaka lini? Nadharu rasulallahi yutradu fi jibali makkati wa yakhaf, tutamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka lini awe katika jabali za Makka akifukuzwa, nenda huku nenda kule, huku akitishiwa, mpaka lini? Kwa nini tusimlete Madina? Basi wakakubaliana, wakasema basi wacha twende tukamwone. Wakafunga safari. Ilipofika msimu wa haji wakaenda, walitoka watu takriban 500 kutoka Madina wakienda kufanya haji, na nilioeleza kabla awali ya kwamba katika ibada iliyobakia Nabillahi Ibrahim baina Waarabu ni ibada ya tawaf na sa'i na Arafa na Mina. Hizi ndo ibada zilizobakia. Sasa walipofunga safari wakafika huko, Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu aliwafuata, akaja mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika Makka, Mus'ab akaenda kupaka kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza juu ya Ansar, akampatia updates, akaambia kuna familia kadhaa wamekuwa Waislamu, familia kadhaa, kuna watu kadhaa, na watu wanatamani kukuona, na kuna watu wamekuja wamejifanya wao si Waislamu, wamekuja pamoja na wasiokuwa Waislamu kutekeleza ibada ya haji, watu 75, 73 wanaume na wawili ni wanawake, wote ni Waislamu, lakini wamekuja kufanya haji, lakini haji yao wanafanya Kiislamu, lakini kisirisiri wanaficha. Sasa hapo ikatokezea mkutano huo, ikajulikana kama al-Bai'at al-Aqabati athaniya au al-Bai'at al-Aqabati al-Kubra. Kwa nini? Kwa sababu mkutano wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huo ilibadilisha the whole system na ikabadilisha the direction ya Uislamu na Waislamu watakavyoendelea. Sasa wimbi ikaanza kwenda the other side. Hapo usiku huo the fruits iliyopatikana katika hiyo meeting ndo ikakuwa nusra na Waislamu kupata mwelekeo mpya, njia mpya. Kivipi? Wacha mmoja wao atuhadithie aliyekuwa pale, naye ni Ka'b radhiyallahu anhu. Ka'b radhiyallahu anhu asema siku moja tulitoka, Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu asema tulitoka haj pamoja na mahujjaj na watu wetu ambao walikuwa ni mushrikin. Kharajna ila alhajj ma'a hujjaj qaumina min almushrikin, tulitoka pamoja na watu wetu ambao walikuwa wakifanya haji wakiwa ni mushrikin wao. Waqad sallaina, na tukaswali sisi kivyetu, na tulikuwa pamoja na viongozi wengine. Tukatoka Madina, tulipoingia Makka, qala fakharajna nasalu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, tukafika tukawa ni wenye kumuulizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna la na'rifu, tulikuwa hatumjui, hatujawahi kumuona. Lam narahu qabla dhalik, hatujamuona kabla hapo. Falaqina rajulun min ahli Makka, tukakutana na mmoja miongoni mwa watu wa Makka. Fasalnahu an rasulillah, tukamuuliza juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kausema, hal ta'rifanihi, je, mwamtambua, mwamjua nyinyi Mtume Muhammad? Qulna, asema tukamwambia la wallahi hatumjui. Sasa walipofika Makka, Albara na Ka'b wakaambatana pamoja mpaka wakafika Makka, wakaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Yule mtu akatuliza, mwamjua? Asema hatumjui wala hatujawahi kumwona. Fahal taarifani al-Abbas ibn Abd al-Muttalib? Akaambia okay, kama hamumjui Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, mwamjua al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ammi yake? Do you know him? Ammuhu, ammi yake. Qulna na'am. Ka'b asema na al-Bara asema twamjua. Wa kunna na'rifu al-Abbas, na Abbas tulikuwa twamjua kwa sababu kana la yazalu yaqdumu alaina tajiran, alikuwa akija Yathrib, alikuwa akija Madina kutoka Maka kufanya biashara. Min ajli dhalika tulimjua al-Abbas. Basi yule akatuambia, fa idha dakhaltum al-masjid, mukienda masjid kwa al-Kaaba pale, fahuwa ar-rajulu al-jalisu ma'a al-Abbas, utamwona mtu amekaa pamoja na al-Abbas ibn Abdul Muttalib, huyo ndo Muhammad mnayemtafuta. Asema taraktu ma'ahu al-ana jalisan, yule ambaye mtu wa Maka anambia sahihi, nimetoka pale msikitini mbele ya al-Kaaba nimemwona al-Abbas amekaa pamoja na Muhammad, nendeni mtamwona pale. Sallallahu alaihi wasallam. Kaaba akasema fadakhalna almasjid, tukaingia msikitini. Faidha al-Abbas jalis, tukamwona Abbas amekaa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahu jalis, na mtume amekaa pamoja naye. Fasallamna alaihima, tukawaamkia na kuwasalimia wale wawili. Thumma jalasna ilaihima, kisha tukakaa pamoja nao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil-Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-Abbas, hal taarifu hadhaini ar-rajulaini ya Abbas? Ya Abbas, wajua hawa wanaume wawili? Abbas hawajua kwa sababu alikuwa akienda Madina kufanya biashara na hao ni katika watu wa Madina. Qala na'am, hadhani rajulani min al-Khazraj, hao ni kutoka kabila Khazraj. Na wakati huo Aus na Khazraj walikuwa saa zingine wakiitwa wote pamoja ni Khazraj, lakini wote walikuwa ni kabila moja. Kisha akamwambia hadha al-Bara ibn Ma'rur, huu ni al-Bara namjua. Wa huwa rajul min rijali qaumi, na huu ni katika viongozi katika jamaa zake. Wa hadha Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik habari zake zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b akasema mara ya kwanza Mtume nakutana naye, fa wallahi ma ansa, sitawahi kusahau. Imagine the first time tukutana na Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie tukutane naye. Allahumma salli wa sallim alayhi. Fa wallahi ma ansa, I will never forget that day. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Ka'b bin Malik ambaye habari zake zimenifikia, ashair, yule ambaye alikuwa akitunga mashairi. Kala Ka'b, naam, ndo mimi mtungaji wa mashairi. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, sisi tumekuwa Waislamu na tumejificha na tumekuja haji pamoja na watu wetu, lakini watu wetu hawajui kama sisi ni Waislamu, na tuko watu 73, tunataka tukutane na wewe. Sawa, tukutane wapi? Wakakubaliana. Asema tukakubaliana tukutane sehemu iliyokuwa Al-Aqaba, mahali pa kurusha Al-Jamra. Al-Aqaba min awsat ayyam at-tashriq, mahali pa kurusha mawe, Jamratul Aqaba. Tukienda haji kuna mahali tunapura mawe, sio Mina? Asema tukutane huko sehemu hiyo. Okay, tushakubaliana sehemu. Siku gani? Ayamu tashriq. Tukutane siku ayamu tashriq, ni tarehe 11, 12, 13, baada ya watu kutoka Arafa, alafu ni Eid, alafu zile siku tatu za kula na kunywa. Akamwambia sawa, saa ngapi? Akamwambia watu wakishalala usiku. Wakakubaliana. Walipofika Maka, walipofika siku hiyo, asema tukalala. Fanimna tilka al-laila ma'a qaumina fi rihalina, asema tulipotoka Arafa tukaja tukakaa Mina siku ya kwanza. Siku ya pili tulipolala sote tukalala, hatta idha madha thuluth al-layl, ikaisha usiku wa kwanza. Usiku ukigawanya sehemu tatu, sehemu ya tatu ya kwanza ilipoisha, ilipofika saa 5 saa 6 usiku tukatoka. Wahadat ar-rajul, na watu wakawa wametulia, kila mmoja ameingia usingizi vizuri. Tukatoka mmoja baada ya mwingine.
Mpaka tukakutana fi shi'bi inda al-Aqaba, tukakutana sehemu moja ilikuwa baina ya jabali mbili katika vali. Wa nahnu 73, na sisi ni wanaume 73 Waislamu. Wa ma'ana imra'atan min nisaina, na tuko na wanawake wawili pamoja na sisi. Wote ni wangapi? 75. Hatuwezi kuwataja wanaume wote 73, lakini tutawataja hawa wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza ni Nusaibata binti Ka'b, Ummu Amara. Ummu Amara ni mwanamke anajulikana katika tarikh, ni mwanamke ambaye hatutawahi kumsahau. Ni mamake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Na Muadh ibn Jabal mamake alikuwa ni shujaa. Muadh ibn Jabal naye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, afqahuhum au a'lamukum bilhalali walharami Muadh ibn Jabal. Ikiwa kuna mtu anajua hii ni halali hii ni haram, ni Muadh ibn Jabal. Na Muadh ibn Jabal asema Mtume sallallahu alayhi wasallam atapewa bendera siku ya Kiyama, na yeye ndo mkubwa wa ulama wote katika ummatu Muhammad. Ulama wote wakiambia, ulama wote wanaambia nendeni nyuma ya bendera Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Huyu Muadh ibn Jabal mamake Ummu Umara ni mwanamke anajulikana katika tarikh, hatawahi kusahaulika. Katika vita vya Uhud ni mwanamke ambaye watu walipokimbia Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita vilipozidi akaachwa na watu wakaogopa, wanaume wakakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Quraysh wakaja wakanizunguka. Wakija kwa upande huu nikiangalia namwona Ummu Imara amesimama hapa anapiga wanaume na upanga. Asema akija mtu kwa upande huu Quraysh atakakuja kuniua, namwona Ummu Imara ashatoka ashaenda huko anawapiga watu, defending me, amesimama na mimi. Asema altafitu yamna, nikiangalia hivi naona Ummu Imara ashazunguka. Watu wakitaka kuja kwa upande wakishamalizana anakuja na upande huu. Asema nikamuuliza Ummu Imara, salini ma turidin, niambie nikuombe nini leo? Akamwambia Rasulullah, rifqatuka fil janna, mimi nataka niwe rafiki yako fil janna. Mtume sallallahu alayhi akamwambia wewe ni katika marafiki zangu pamoja na mimi peponi. Allahu akbar. Hadha Ummu Imara, hadhihi Ummu Imara. Na huyu ni Nusaiba binti Ka'b, ni mwanamke mujahida. Na katika majina zuri waweza kumtolea mtoto wako wa kike ni Nusaiba, ukitafuta baraka ya huyu mama kwa jina lake Nusaiba binti Ka'b Ummu Imara. Na mwingine ni Asma binti Amr, Asma binti Amr. Maashara almuslimin, na wanaume 73. Katika wanaume hao 73, 33 walikuwa ni wazee na 40 walikuwa ni vijana mabarobaro. Wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja. Riwaya ni mbili, husemekana kwamba walipofika pale hawa watu wa Madina katika hiyo sehemu katikati ya jabali mbili, walimuona Mtume yuko pale sallallahu alaihi wasallam pamoja na ammi yake Al-Abbas. Riwaya nyingine yasema ya kwamba walikuwa pale kisha Mtume ndo akaja. Ala kulli hal, almuhimu walikutana. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib japokuwa yeye si Mwislamu alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtoto wa ndugu yake. Mkutano ukaanza usiku wa manane baina almuslimin kutoka Madina na upande mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam na Al-Abbas. Al-Abbas ndo akawa mtu wa kwanza aliyezungumza na ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Almuhajirin, afwan, Al-Ansar, Al-Aus na Khazraj walimtaka Mtume aje Madina, Lakini Al-Abbas alitaka kuambia, mwajua hatari mtakayokuwa mmejiletea mkimchukua Mtume Muhammad. Sasa are you ready for that responsibility? Sasa yeye akaja akamwambia, ya ma'shara al-Khazraj, enyi mliokusanyika miongoni mwa Khazraj, na miongoni wao pia kulikuwa na Al-Aus. Inna Muhammadan minna haythu qad alimtum, Muhammad huyu ana daraja na cheo na nyinyi mwajua how much we love him, japokuwa mimi si Mwislamu lakini ni kijana wetu. Waqad mana'nahu min qaumina mimman huwa ala mithli ra'yina fihi, na watu wetu walijaribu kumpiga lakini sisi tulimlinda, japokuwa sisi na wale waliotaka kumpiga ni dini moja, lakini tulikataa kwa sababu ni kijana wetu. Fahuwa fi izzin min qaumihi, hapa yuko na watu wake na jamaa zake Banu Hashim. Wa man'ati fi baladihi, na hapa yuko katika nchi yake na ardhi yake, amezaliwa hapa, amekulia hapa, hapa ni kwake. Wa innahu qad aba illa al-inhiyaz ilaykum, na ninavyomuona huyu mtoto wa ndugu yangu Muhammad hataki tena kukaa na sisi, kana kwamba yuelekea kuja kwenu. Walluhuqu bikum, na kana kwamba anataka kuwa pamoja na nyinyi. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi wa mani'uhu mimman khalafahu fa antum wama tahammaltum min dhalik, ikiwa mnaona kwamba mko tayari kukaa naye na mko tayari kumlinda na mutafanya bidii asipate kupigwa au kuuawa na mutakuwa pamoja naye, basi kama mko tayari kubeba majukumu haya, basi muwe tayari. Wa in kuntum tarawna annakum musallimuhu wa khadhiluhu, na ikiwa mnajua baadaye mutakuja mumsaliti na mumwache awe peke yake, na hapa alikuwa hayuko peke yake, alikuwa na watu wake, na nyinyi akija kwenu mtakuja kumwacha na mutashindwa kumlinda. Famin alani fada'u, hivi sasa achaneni na huu mtoto wa ndugu yangu, leave him from now. Famin alani, kuanzia sasa, fada'u, achaneni naye na acheni kumpatia story ya kwenda Madina. Fa innahu fi izzin wa man'atin min qaumihi wa baladi, hapa hata kama da'wa yake haiendi, lakini hapa hakuna mtu anaweza kumpiga, hapa sisi tuko naye na yuko katika nchi yake. Kaaba kasema nikafaqulna, tukasema qad sami'na ma qult, tumekusikia ewe Abbas. Fatakallam ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, zungumza utueleze yale ambayo uko tayari kutueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza, akawasomea Qur'an, akawaelezea juu ya Uislamu, wakaitikia, wakakubali, wakamfuata. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akawaambia mambo kadhaa: tubayi'unani ala sam'i wat-ta'a fi an-nashati wal-kasal, muwe tayari kunifuata ikiwa mko katika hali ya afya na mko na morali au katika hali ya uvivu, kwa sababu mtu yuweza kutaka kufanya mambo ikiwa morali iko juu, kama morali iko chini yasikia uvivu, mtaacha Uislamu. Nataka msiachanane na Uislamu, msiache Uislamu. Wa ala nafaqati fil usri wa yusr, na muwe ni mwenye kutoa sadaka katika hali ya mali ikiwa ipo na ikiwa hakuna, mujitolee, msiseme mali imepungua na mimi nafunga sadaka. No, fil usri wal yusr, katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito. Jambo la tatu, ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na muwe mko tayari kulingania watu katika dini, muamrishe mema na mukatazane maovu. Na la nne, wa ala an taqulu fillahi la ya'khudhukum fihi lawmata laim, na museme haki, musiogope lawama ya watu, sijui atasema hivi atasema vile, wesi mko tayari kusema ukweli. Wa ala an tansuruni idha qadimtu alaykum Yathrib, na muninusuru ikiwa nitakuja Madina, muweze kuninusuru mkuwe pamoja na mimi. Fatamnaunani mimma tamnauna minhu anfusakum wa azwajukum wa abnaakum wa lakumul janna, na muweze kunilinda kama vile mnavolinda wake zenu na watoto wenu. The way you protect your family, hivyo ndo mtakavyonilinda. Mko tayari? Walakumul janna, na nyinyi mtapata janna. Wakakubali, wakasema naam ya Rasulallah, tuko tayari, tumekubali yote uliyoyasema. Mmoja akasema ya Rasulallah, sisi kuna watu tumeweka ahadi baina yetu tusipigane, kuna maelewano baina yetu, tutavunja ahadi kwa ajili yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bali damu dam wal hadmu al hadm wa ana minkum wa antum minni uharibu man harabtum wa usallimu man salamtum. Msivunje ahadi, mimi na nyinyi ni sawa, damu yenu na damu yenu ni moja, mali yangu na mali yenu ni moja, na mimi ni mmoja wenu na wewe ni na mimi ni mmoja wenu na nyinyi ni katika watu wangu. Uharibu man harabtum, na yule atakayewapiga vita tuko pamoja, na yule ambaye ataka amani na nyinyi tuko pamoja. Basi wakakubali. Akasema ya Rasulullah, maadamu hali ni hii, ubsut yadaka ya Rasulullah nubayi'uk, tupatie mkono wako tuwe ni wenye kukupa bai'a. Wakapeana mkono and they shook hands with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usiku huo. Wakakuwa ni wenye kusalimiana mmoja baada ya mwingine 73, isipokuwa wanawake wawili. Walipokuja wale wanawake wawili, Umu Imara Nusaiba radhiyallahu anha na Asma radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapatia mkono, akawaambia idhhabna faqad bay'atukunna, nyinyi kwa jujuu nishawapatia bai'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kugusa mwanamke, hajawahi kugusa mwanamke ambaye si halali yake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na sisi ni wafuasi wake. Mwanamke akija mwambie salamu alaykum. Mwanzo kuna corona, tuna sababu nzuri, lakini bila corona tutafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, bilmunasaba, katika yale ambayo Mtume sallam kuambia masahaba, mimi ni mmoja wenu na nyinyi ni mimi ni mmoja wenu na nyinyi ni wangu, na tutakuwa pamoja. Hili ni jambo ambalo baada ya miaka 10, almost 10 years down the line, baada ya Mtume sallam kuja Makka na akaingia katika ghazwat Hunain, na Hunain watu wengi wa Makka waliingia katika Uislamu baada ya fath Makka, inna fatahna laka fathan mubina, watu wakaingia katika Uislamu. Sasa wakatoka wakiwa jeshi wengi wakaenda ghazwat Hunain, na wakawa wako wengi kwa sababu pia wale waliosilimu juzi Makka pia wakaingia katika jeshi, wakapata mali nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia mali wale walikuwa watu wa Quraish. Maansar wakasikia kitu kidogo hapa kwa roho, akamwita sahabi mmoja akamwambia, napata habari ya kwamba hamuna raha ile mali mimi nimewapatia watu wangu wa Makka waliosilimu juzi, na it bothers you. Akaambia naam ya Rasulullah, hiyo imetusumbua sana al-Ansar. Akamuuliza yule sahaba, na wewe je? Ambia mimi pia imenisumbua, mimi ni sawa na watu wangu. Akaambia nikusanyie Ansar wote, na hii ni mahali shahid, ana minkum wa antum minni. Akawakusanya baada ya miaka 10 baada hii tukio katika vita vya Hunain, na insha Allah tutakuja tutaifikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakusanya al-Ansar, akaambia ya ma'shar al-Ansar, nyinyi si mlikuwa ni maadui Aus wa Khazraj, Mwenyezi Mungu akanijalia mimi sababu mkapendana. Wakasema naam ya Rasulullah. Nyinyi si mulikuwa mko katika upotofu muabudu sanamu, mimi nikaja mkawa sababu ya kumwabudu Allah peke yake? Akasema naam ya Rasulullah.
Mtume akale, si mimi niliwafanyia hivi niliwafanyia? Wakasema naam ya Rasul, mpaka wakalia wakasema kweli Mtume alitufanyia hii yote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, na nyinyi pia simuulize. Asema tuseme nini? Simuseme wewe ulikuwa umefukuzwa kwenu tukakupokea. Sallallahu alaihi wasallam. Si museme na itakuwa ni ukweli. Mlifukuzwa wewe Muhammad, ulifukuzwa Mtume, sisi tutakupokea na mtakuwa hamjasema uongo. Salatu rabbi wa salamu alayhi. Kisha akamwambia, kwa nini mimi hawa watu wangu waliosilimu jana wa Makka nimewapatia mali? Asema nyinyi hawa nimewapatia ili waone uzuri wa Uislamu, lakini nyinyi hamuhitaji mali, Uislamu wenu ipo, mimi najua imani yenu iko sawa. Regardless mupewe mali musipewe mali, imani yenu iko sawa. Lakini hawa mimi nawapatia kuwaleta karibu, baki nyinyi sina haja, kwa sababu najua nyinyi ni katika watu wa imani wa kisasa. That's why hata sikuweza kuwafanyia hiyo, sikuweza kuwapatia mali, niona niwapatie hawa. Kisha Mtume sasa akamwambia, ya maashara al-ansar, leo watu wote wakienda njia moja na Ansar waende njia nyingine, mimi nitaacha watu wote, nitawafuata Ansar. Mimi ni mmoja wenu. Na wakaa sasa wana wasiwasi, asema baadamu Mtume amepata nusra Makka, ashatuacha, atabakia Makka. Akaambia la, mimi narudi na nyinyi, mimi ni katika watu wenu. Sallallahu alaihi wasallam. So Mtume ahadi hii aliyowapatia this night alitimiza. Hata Makka aliporudi kwake kwa mikono yake, alirudi Almadina, akazikwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, chagueni viongozi 12 kutoka nyinyi kabila tofauti tofauti. Wakachaguliwa viongozi 12. As'ad ibn Zurara akachaguliwa kutoka kabila ya Bani Najjar, na Bani Salama wakachaguliwa Al-Bara na Abdullah ibn Haram babake Jabir ibn Abdullah, na kabila ya Bani Sa'ida akachaguliwa Sa'd ibn Ubada na Al-Mundhir ibn Amr, na kabila ya Bani Zuraiq akachaguliwa Rafi' ibn Malik, na kabila ya Bani al-Harith akachaguliwa Abdullah ibn Rawaha na Sa'd ibn Rabi', na kabila ya Bani Amr akachaguliwa sahabi al-Jalil Ubada ibn as-Samit, na kabila ya Abd al-Ashhal akachaguliwa Usaid ibn Khudair, na kabila ya Bani Amr ibn Auf akachaguliwa Sa'd ibn Khaythama na Rifa'at ibn Abd al-Mundhir. Baada hapo wakawa wamepatia mkono, wakachukua ahadi kwamba wako tayari kumdefend Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu wa kwanza aliyetoa mkono kama ilivyokuja katika Mustadrak Hakim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ni Al-Bara ibn Ma'rur radhiyallahu anhu. Na yeye alipoanza na wengine wakafuata, akasema yote tumekubali na tutakulinda na tutatetea Uislamu. Ahbabi fillah, ikiwa hali ni kama hiyo, sheitani naye atalala. Sheitani akasimama juu ya jabali ya pale usiku watu wamekaa, akawashtua watu, na watu walikuwa wamelala, wakasema hal lakum fi mudhammim. Mudhammam ni anayetukanwa, Muhammad ni anayesifiwa. Sasa sema mumekuja mmevamiwa na Muhammad na watu wake kuja kuwaua. Shetani akapiga fujo usiku, watu wakashtuka. Na watu waliposhtuka wakaamua kutaka kujua imetoka wapi hii maneno. Quraish walipokuwa ni wenye kujua hilo, wakawaita viongozi wa watu waliotoka Madina, wakawauliza, hemu tueleze, haya ni kweli kwamba nyinyi mko pamoja na Muhammad? Na miongoni mwa kiongozi aliyechaguliwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Nani amjua Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Naam, Abdullah ibn Ubay ibn Salul Munafiq, rasul munafiq. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni katika viongozi wa Madina, na yeye atampiga vita Mtume SAW sallam akifika Madina. Na yeye akaulizwa siku hiyo, nyinyi mmekuja watu 500, kuna Waislamu baina yenu na nyinyi ati mko pamoja na Muhammad? Wakasema la, hatuko pamoja naye, na watu wangu wananisikiza mimi, hawawezi kufanya jambo bila kunishauri. Na Waislamu wanaangalia na wananyamaza, hawasemi naam, hawasemi la. Tutapata darsa kubwa ya kuweka siri, darsa kubwa ya kuweka siri. Hakusema naam wala hawakusema la. Lakini baadaye Waislamu wakapata habari. Walipopata afwan, Quraysh wakaweza kujua kwamba maneno yaliyotokezea usiku ni ukweli. Wakatafuta viongozi, wakamshika Saad ibn Ubada. Walipomshika wakamfunga mikono yake kwa shingo na wakampiga, na alikuwa na nyele ndefu Saad ibn Ubada, wakawa wanamvuruta kwa nyele yake wakimleta mpaka Al-Kaaba, wakimpiga. Akaambia, nyinyi mmekuja huku na mmekuja kuleta vita, na nyinyi mmekuwa chanzo cha watu kufata Muhammad, na mtaka kufata kule mnapokwenda, mtaka kufanya watu waingie dini ya Muhammad. Lakini baadaye Saad ibn Ubada akawaambia, mimi nataka watu wawili waje hapa. Akaulizwa nkina nani? Akawataja kwa jina. Akawaambia, hawa watu wawili nilikuwa nikiwalinda wakija Madina, mali yao isiguswe, na ni katika viongozi wenu hapa wa Makka. Akaulizwa, naam, nitawaleta. Hao wanaume wawili wakaletwa. Walipoletwa wakasema, kweli huyu alikuwa akitulinda tulipokuwa Madina, na yeye ndo alikuwa akilinda mali yetu. Kwa hivyo wakaamua kumwacha. Sasa khairi ya Saad aliyofanya kabla Uislamu ilimsaidia siku hiyo. Akatoka Saad radhiallahu anhu akaenda Madina. Na watu walioshuhudia bai'at al-Aqaba ath-thani au bai'at Aqaba al-Umr al-Kubra, ikawa ni katika Waislamu wa kwanza wenye cheo, bali husemekana wana cheo ya juu kuliko wale waliopigana vita vya Badr. Na walipofika pale wakaanza, waliporudi Madina wakaanza kuwafanyia da'wa watu wa Madina. Katika watu ambao waliofanyiwa da'wa baada ya hiyo msimu wa Hajj, msimu huo wa Hajj ni Amr ibn Jamuh. Lakini Amr ibn Jamuh alikuwa ana sanamu yake, sanamu wake yampenda. Sasa Waislamu wengine vijana walikuwa wakichukua ile sanamu wakimtumbukiza ndani ya choo. Sasa huwa Amr ibn Jamuh akiamka amtafuta Mungu wake amwabudu, hayuko. Akawa sasa yomtafuta Mungu wake. Mtihani, unatafuta Mungu wako. Mpaka alipofika mahali wakawa ametumbukizwa katika sehemu yenye watu wa Madina walikuwa wakiweka uchafu na choo. Akaenda akamtoa, akamwomba msamaha, akamuosha, akampaka mafuta na akampaka marashi. Akamwambia, ningejua nani amekufanya hivi Mungu wangu, ningemtia adabu. Akiamka the next day sanamu amekosa. Anaenda anaona pale pale, akakasirika. Akamuosha, akampaka marashi, mafuta. Mara ya tatu hivyo hivyo. Akaenda akamtoa, akamuosha, akampaka marashi, mafuta mara tatu. Akamwambia, sikiza, mimi kila siku siwezi kukutetea. Hii upanga na kuwekea jitetee. Hii upanga na kuwekea jitetee. Sasa Amr akiamka asubuhi aona pia Mungu wake hayuko. Akasema, Mungu gani huyu ambaye hawezi kujitetea? Walipomwona kwamba sasa amejua kwamba huu si wa sawa, ndo akamueleza juu ya Uislamu. Baada hapo Amr akakuwa Muislamu. Baada hiyo tukio, waliporudi kutoka Madina wakamfanyia mitihani kidogo kidogo, akakubali Uislamu, ndipo Uislamu ukaingia. Ahbabi fillah, Madina ndo ikaanza kuingia Uislamu katika mji wa Al-Madina. Kisha Mtume akafanya hijra. Na alhamdulillah, Kisa yetu ya hijra itakuwa imeambatana na mwaka mpya wa hijra. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik katika yote ambayo tuliyoyafanya na atutakabalie amali zetu. Na alhamdulillah tumeweza kumaliza sehemu ya kwanza muhimu ya maisha ya Mtume sallam katika Makka. Sasa karibuni tutazungumza juu ya hijra na maisha yake ya Madina. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala namna Kaaba alivyomwona Mtume atujalie mimi naye tuweze kumwona Mtume. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaomnusuru Mtume Muhammad sallam katika hali na mali na nafsi yao. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.